Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kwanza, kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu tena mpenzi mtazamaji na wanafunzi kutoka katika tabaka mbalimbali katika halaka yetu ya saba katika somo letu la ad-da'wa. Nadhani katika kipindi kilichopita biidhnillahi alkarim tumeweza kuzungumzia kuhusu sifa za yule anayefanya dawa, kuwalingania watu kuingia katika Uislamu, anatakiwa awe na sifa zipi. Kwa hiyo katika halaka hizo tumeweza kubainisha baadhi ya sifa za huyo anayekuwa ni dai. Lakini leo biidhnillahi alkarim tutaingia katika halaka nyingine ya saba ambapo tutazungumzia kaifa tad'u an-nasrani ila al-islam, ni vipi utamuita Mkristo katika Uislamu, ni vipi utamlingania mtu ambaye yuko katika dini ya Kikristo na kuweza kumshawishi yeye kuweza kuingia katika Uislamu. Tunafahamu kwamba Wakristo wamegawanyika vigawanyo viwili. Kuna wale Wakristo ambao wamesoma kweli Ukristo, wanaijua Biblia vizuri. Alafu kuna wale Wakristo ambao hawafati hata maagizo yaliyomo ndani ya Biblia. Wao tunaweza tukasema ni Wakristo jina tu, hawaendi kanisani, lakini yeye anaamini kwamba yeye ni Mkristo. Alafu kuna hao Wakristo ambao kila siku wanaenda kanisani na ni wasomi wa dini yao. Sasa Muislamu anapokuwa ni dai na ikawa anataka kumlingania mtu ambaye ni Mkristo haswa aliyesomea Ukristo, basi anatakiwa awe yeye mwenyewe kwanza awe ni msomi pia, awe amesoma Qur'ani na pia awe anayejua Biblia vizuri, ili kuweza kumshawishi kupitia kwa hiyo Biblia yake yeye kuweza kuingia katika Uislamu. Wakristo imani yao imejengeka katika misingi mitano. Hawa Wakristo imani yao wamejengwa kiimani na kiitikadi juu ya misingi mitano. Msingi wa kwanza unaotakiwa kuufahamu ewe dai, ya kwamba Wakristo wamefunzwa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Ni msingi wao na ndiyo miongoni mwa itikadi na imani zao. Amelelewa na kukuzwa kiimani kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Msingi wa pili, imani yao imejengeka ya kwamba anna al-Masih qad suliba, ya kwamba Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya kuwakomboa wao kutokamana na dhambi alilolifanya Nabii Adam. Hiyo ni imani yao ya pili. Wakristo wengi waliosoma wanaamini kwamba Yesu Kristo alisulubiwa kwa sababu ya kuja kukomboa na kuondosha lile dhambi ambalo alilolifanya Nabii Adam. Msingi wa tatu, imani yao imekuzwa kuamini kwamba yote yaliyomo ndani ya Biblia ni maneno ya Mungu. Kwa maana hii wanaamini Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Msingi wa nne, wanaamini kwamba Mungu yuko katika sehemu tatu, yani Mungu ana nafsi tatu. Ndio maana utasikia Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa wamekuzwa kuamini kwamba Mungu ni mmoja aliyejengeka katika nafsi tatu, ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hivi vyote ni kimoja. Anaamini hivi. Alafu pia msingi wao wa tano, wao hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eti kwa kuwa hakutajwa ndani mwa Biblia. Kwa mambo haya matano, wewe Muislamu unayetaka kumlingania Mkristo aingie katika Uislamu na aweze kuacha hii imani yake, kwa sababu imani yake imejengeka kwamba Yesu ni Mungu, Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu, kitabu Biblia chote ni kitabu cha Mungu, Mungu ana nafsi tatu, Muhammad si mtume kwa kuwa hakutajwa ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa ili kumlingania wewe kama Muislamu ambaye ni dai kuweza kumtoa katika imani hizi tano na badala yake aziache na kuingia katika Uislamu, wewe Muislamu unahitajika kuweza kuisoma Biblia vizuri, kwa sababu hichi kitabu chake ndicho ambacho utahitajika kuweza kukitumia ili kumtoa au kubatilisha imani yake. Kwanza unakuwa una kibarua cha kubatilisha ile imani yake, ya kwamba kumyakinisha kwamba hii imani unayoamini ni batil, sio sawa, kupitia kwa maandishi ya kitabu chako mwenyewe. Unaona? Kwa hivyo lazima uwe umeisoma Biblia vizuri, ambayo hii ndio itakuwa kama dalili na hoja yako ya kumkinaisha huyu Mkristo, kwa sababu yeye kwanza haamini Qur'ani ya kwamba ni kitabu cha Mungu. Kwa hivyo hata ukimtolea ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba Yesu si Mungu, Yesu hakusulubiwa wala hakufa kwa ajili ya dhambi zenu, Mungu ni mmoja, hana nafsi tatu. Ukatoa aya nyingi ndani ya Qur'ani, yeye hatoziamini kwa sababu Mkristo yule haamini Qur'ani. Kwa hiyo unapotaka kumlingania Mkristo aingie katika Uislamu, Mkristo aliyejengwa kwa itikadi hizo tano, itahitajika uweze kutumia kitabu chao cha Biblia kumuonesha aya mbalimbali na kumkinaisha kwamba imani ya kuamini kwamba Yesu ni Mungu ni potovu kupitia kwa aya hii ndani ya Biblia. Imani ya kuamini kwamba Yesu alisulubiwa kwa ajili ya madhambi yetu, imani hii ni potovu kupitia kwa aya hii ndani ya Biblia. Kitabu cha Biblia ni kitabu ambacho kimeparaganyishwa, ndani kuna maneno ya Mungu mengine, mengine si ya Mungu, ya wanadamu. Kwa hivyo kupitia kwa aya hii na hii inaonyesha kwamba haya maneno si ya Mungu. Unaona, Mungu hana nafsi tatu, Mungu ni mmoja, kupitia kwa aya hizi ambazo ziko ndani ya Biblia kwa kutumia kile kitabu. Au Mtume Muhammad ni nabii aliyetajwa ndani ya Biblia kupitia kwa aya hizi na hizi na hizi. Kwa hivyo lazima yule dai awe ameipitia Biblia vizuri ili kutumia kitabu kile ambacho ni cha Mkristo kuweza kumlingania aweze kuingia katika Uislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kama Waislamu tuweze kujadiliana nao na kuweza kusimamisha hoja na kuwatolea dalili za kubatilika, kuharibika kwa itikadi zao hizo ambazo wanazoziamini. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajadiluhum billati hiya ahsan, na jadiliana nao katika jambo ambalo ni zuri. Hii wajadiluhum ni hao Wakristo, ahlul kitabi, Mayahudi na Wakristo. Tunaambiwa tujadiliane nao katika mambo ambayo ni mazuri. Katika aya nyingine, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, wala msijadiliane na watu waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Wakristo, isipokuwa katika jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo hili swala la kuweka dibeti na mjadala kati ya Waislamu na Wakristo ni jambo ambalo Allah ametuamrisha katika Qur'ani, tukiambiwa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ya kwamba leteni dalili zenu na hoja zenu za uthibitisho hayo mambo mnayoamini ikiwa kweli nyinyi ni wasemao kweli.
Kwa hivyo swala la kujadiliana na Wakristo, Muislamu asije akaona ni kuharibiana itikadi au halifai. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishikilie jambo hilo na kuweza kujadiliana nao katika njia ambayo ni nzuri. Unaona kwamba hata katika Amul Wufud, katika mwaka ambao kulikuwa kuna kuja makundi mbalimbali kutoka vijiji mbalimbali kuja Madina kwa ajili ya kusilimu. Kwa mfano katika mwaka wa 631 AD, katika mwaka wa Hijri ulikuwa ni mwaka wa 9, walikuja wale Nasara na jirani Wakristo waliokuwa wanaishi katika mji wa Najirani takriban kama 60 hivi, wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kufanya debate, mjadala ndani ya msikiti, kujadiliana kuhusu Nabii Isa, je, ni Mungu au ni mwanadamu kama sisi? Mpaka aya katika surati Ali Imran ikateremka ya kwamba inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, sababu wao walikuwa wameshikilia ya kwamba Nabii Isa ni Mungu kwa kuwa yeye alizaliwa bila baba. Unaona, kwa hivyo aya zile zikateremka. Kwa hiyo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijadiliana nao wale Wakristo, wakaamini wale wenye kuamini na wakakataa wale wenye kukataa. Kwa hivyo kuhusu jambo la kwanza, Wakristo wote wanaamini kwamba Nabii Adam alipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitolewa peponi, kama vile si Waislamu tunaamini hivi. Lakini wao wanaenda mbali zaidi, wanasema lile dhambi la kula tunda, si Mwenyezi Mungu alimkataza asile tunda, Nabii Adam akala. Sasa hili kosa, ili dhambi lilibakia kwa Adam, litaendelea kuwepo mpaka kwa vizazi vyake. Kwa maana hiyo ndio maana Yesu akaletwa akafa msalabani kwa ajili ya kukomboa hili dhambi ambalo lilikuwa linaendelea kwa kizazi cha Adam. Hivyo ndivyo wanavyoamini ya kwamba kule kusulubiwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kama vile wanavyoamini kwamba alisulubiwa, kitendo kile alikuja kwa ajili ya kuwakomboa kutokamana na lile dhambi. Kwa hiyo kwa maana hii wanaamini kwamba dhambi alilolifanya baba linaenda mpaka kwa wazazi, kwa vizazi, yani watoto, wajukuu. Sasa imani hii sisi tunajua kwamba Adam kweli alimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliomba msamaha na Mwenyezi Mungu alimsamehe. Unapofungua Suratul Baqara aya 37, Allah asema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, Adam akapokea maneno kutoka kwa Mola wake mlezi, akapokea maneno ya tauba, akaomba msamaha, sema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno aliyopokea Adam ya kuombea kwayo msamaha. Kwa hivyo fataba alayhi, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Kwa hiyo lile dhambi likafutwa. Kwa hivyo sio eti ni dhambi ambalo lilienda kwa kizazi hadi kizazi, na kwamba madhambi yanayofanywa na baba hayatobebeshwa watoto. Sisi tunaamini hivyo kama Waislamu, tunaamini kwamba dhambi analolifanya baba hatobebeshwa mtoto, kila mmoja atabeba dhambi zake. Na sijui ni kwa nini, kwa sababu hata hao Wakristo wenyewe huwa wanaamini, wanaimba katika nyimbo zao, kila mtu ataubeba msalaba wake, kila mmoja atabeba dhambi zake. Lakini sijui inakuwaje hapa kwa Yesu Kristo ya kwamba amekuja kubeba dhambi za alizozifanya Adam. Ukiangalia katika Qur'ani kuna aya mbalimbali zinazoonyesha wazi madhambi yanayotekelezwa na mtu, yeye mwenyewe ndiye atakayebeba madhambi yale, hatobebeshwa mtu mwingine. Ukiangalia katika Surati Najm aya 18 ya kwamba Allah asema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala nafsi haitobebeshwa madhambi ya nafsi nyingine. Nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayobebeshwa mzigo wa dhambi zake. Kwa hiyo nafsi nyingine haitobebeshwa madhambi ya nafsi nyingine. Na pia katika Surati Fussilat aya 44 Najaribu kuleta hizi aya ili baadaye nitaleta aya nyingine katika Bible zinazoonesha zinawiana kwamba hilo swala la kuamini kwamba Yesu Kristo alikufa kwa dhambi zetu ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo katika surati Fussilat aya 45, 46, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema man amila su'an falinafsi, yeyote atakayefanya kosa basi kosa lile litakuwa juu ya nafsi yake, bimaana hatopewa mtu mwingine akabebeshwa dhambi la mtu mwingine. Na katika surati Nisa aya 112 Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman yaksibu khati'atan, yeyote atakayefanya kosa au ithman, au akafanya dhambi, thumma yarmi bihi baria, kisha akamsingizia mwingine ambaye hakufanya hilo kosa, faqad ihtamala buhtanan, basi atakuwa amejibebesha singizio kubwa, wa ithman mubina, na dhambi ambalo liko wazi. Kwa kuonesha kwamba swala la mtu kufanya kosa alafu anabandikiziwa mtu mwingine ni swala ambalo Qur'ani inapinga. Fahadhihi alayati kullaha, hizi aya zote tumezitaja zinaashiria kwamba kila mtenda dhambi atabeba mrundiko wa dhambi zake, madhambi hayarithiwi, ya kwamba baba alikufa na dhambi hili, kwa hivyo hili dhambi litaenda kwa watoto. Mbali na aya katika hizo tulizozitaja katika Qur'ani, unaporudi katika kitabu cha Biblia zinaashiria kwamba pia madhambi yaliyofanywa na kina baba hawabebeshi watoto, kila mmoja atabeba dhambi zake. Mfano, unapofungua kitabu cha Yeremia mstari wa 31, sura ya 31 aya ya 30 inasema hivi: bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Unaona aya hii yasema bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Aya imeishia hapo. Aya hii inaonyesha wazi kwamba kila mtu anayefanya uovu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kuna hili neno mwenyewe, bimaana habandikiziwi mtu yeyote. Kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe, sio ule uovu apelekewe mtu mwingine. Kwa hivyo iweje Nabii Adam kama alikula lile tunda kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, iweje sasa tena huu uovu aliofanya abandikiziwe Yesu Kristo? Kwa hivyo ni jambo ambalo Biblia yenyewe inapinga. Ikatoa mfano, mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Kwa hivyo yule aliyekula zabibu kali meno yake ndiyo yatakuwa patwa na ganzi, sio mtu ambaye eti wewe ule zabibu meno ya mtu mwingine ndio yapatwe na ganzi. Ni jambo ambalo haliingia akilini. Wewe uliyekula zabibu kali ambazo hazijaiva, meno yako ndiyo yatakayopatwa na madhara, wala sio mtu mwingine ambaye hahusiki katika ulaji wa zabibu kali. Hiyo ni Yeremia sura ya 31 mstari wa 30. Unapofungua katika kitabu cha Wafalme wa Pili aya sura ya 14 aya ya 6, utaona hapo kuna aya inasema, akasema mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe. Unaona ya kwamba baba asife kwa makosa ya wana na wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe. Aya hizi na aya nyinginezo ambazo ni nyingi tu katika Bible zinazoashiria kwamba mtu hafi kwa madhambi. Sasa hapa unaona eti Yesu alikufa, yani anakufa kwa dhambi la Adam, wakati aya hizi hapa zinaonyesha wazi katika Mfalme wa Pili, Yeremia, ukiangalia yote hiyo, baba asife kwa makosa ya mwana na mwana asife kwa sasa iweje? Kwa hiyo Mkristo inatakiwa Umchallenge katika aya hizi ili aweze kujua kwamba kumbe kule kuamini kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kukomboa dhambi zetu ni jambo ambalo halipo. Ikiwa Bible yenyewe inapinga hilo, Qur'ani inapinga. Aya katika Bible tumezitaja baadhi, zipo nyingi zinazoonyesha kwamba mtu hafi kwa kosa la mtu mwingine. Kwa hiyo Yesu Kristo hakufa wala hakusulubiwa eti kwa madhambi aliyoyafanya baba ambaye ni Adam. Kwa mujibu wa aya hizi tulizozitaja, Yeremia sura ya 31 aya ya 30 na pia Wafalme wa Pili sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Tunapokuja katika madhehebu ya Kikristo, wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Imani yao imejengeka kwa misingi miwili. Kule kusema kwao kwamba Yesu Kristo ni Mungu ni kwa sababu eti alizaliwa bila baba. Hilo ni la kwanza. Hoja yao ya pili kwamba aliyatekeleza yale ambayo anayetekeleza Mungu. Aliwafufua baadhi ya wafu, alikuwa akiwaponya watu vipofu, anawaponya walio na balanga. Sasa kwa maana hii wanaamini hakuna mwanadamu anayefanya hivyo isipokuwa ni Mungu. Kwa imani yao imejengeka kumwamini Yesu ni Mungu kwa kuwa yeye amezaliwa bila baba na Mungu hana baba. Pili, kwamba aliwafufua baadhi ya wafu kina Lazaro, na alikuwa akiwaponya al-akmaha wal-abrasa, vipofu watangia kuzaliwa, na pia watu waliokuwa na ugonjwa wa ngozi, yani ugonjwa wa balanga. Sasa kwa maana hii, kwa misingi hii miwili ndio wanasema kwamba Yesu ni Mungu. Sasa huku kusema ya kwamba Yesu amezaliwa bila baba eti ndiko kuna kuupatia uungu wake unapatikana hapo, basi hiyo ni itikadi potovu katika njia ya kwanza. Unaona, ndio maana wale Wakristo waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwambia basi Yesu Kristo atakuwa ni nani basi, kwa sababu wao wanasema Yesu Kristo ni Mungu, amezaliwa bila baba. Allah akateremsha aya katika surati Ali Imran aya 59 yasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Nabii Isa yani Yesu Kristo mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama Adam. Basi Adam ni aula zaidi basi awe Mungu, ikiwa tutasema kila ambaye hana baba basi ni Mungu, basi Adam ndio bora zaidi kwa sababu yeye hana baba wala mama. Wacha Yesu Kristo yeye ana baba ana mama, lakini hana baba, eti kwa sababu hiyo ndio anakuwa ni Mungu. Basi Adam atakuwa ni bora zaidi awe ni Mungu kwa sababu yeye hana baba wala hana mama. Na wewe unapofungua katika Bible katika Waebrania wa 7 sura ya kwanza mstari wa 3, ukisoma hapo utaona katika zama za Nabii Ibrahim palikuwepo na kuhani. Inaeleza hapo palikuwepo na kuhani ambaye alikuwa anaitwa Melkizedeki. Melkizedeki. Ukiangalia waraka wa Waebrania wa 7 sura ya kwanza mstari wa 3, huyu Melkizedeki ambaye alikuwa ni kuhani mkuu, inasemwa hapo alikuwa hana baba wala mama wala hana mwanzo wala hana mwisho. Mbona hakuwa Mungu kwa hilo? Tuje tuseme kwamba eti Yesu Kristo kwa kuwa alikuwa hana baba kwa maana hiyo awe ni Mungu? La, Adam hana baba. Ukifungua waraka wa Ibrania 7 sura ya kwanza mstari wa 3 utaona palikuwepo na kuhani Melkizedeki katika zama za Nabii Ibrahim, ya kwamba alikuwa hana baba wala mama wala hana mwanzo wala mwisho. Unaona, kwa hivyo hiyo ni hoja ya kuthibitisha ya kwamba hilo swala la kusema Yesu ni Mungu kwa msingi kwamba yeye hana baba ni swala ambalo halina msingi wowote. Ama kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, watu wasikia mara Yesu ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Wajua kusema Yesu ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, neno hili limekuwa likitumika sana katika Bible, kwa kuwa tunaamini kwamba wanaamini kwa Yesu Mungu ni baba na sisi viumbe wake tunakuwa ni kama watoto.
Kwa hivyo iweje yeye awe ni mwana wa Mungu wakati sisi sote tunaamini ya kwamba Mungu ndio kama baba, ndio baba yetu. Kwa hiyo baba na sisi tutakuwa ni watoto wake, lakini imeegemea tu kwake yeye peke yake ndio mwana. Hili neno la kutumika wana wa Mungu au mtoto wa Mungu limetumika sana katika Bible. Ndio maana Allah katika Qur'ani amepinga kuegemezewa mtoto. Qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Mtume Muhammad alisema, semeni ikiwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto, basi mimi Muhammad ndio nastahiki niwe wa mwanzo wa kumwabudu kwa kuwa ni mtoto wa Mungu. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, Wakristo husema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto mwingi wa rehema. Ni jambo ambalo mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka kwa kule kudai hivyo. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mtoto. Sasa kule wanapoona katika Bible imesema Yesu ni mwana wa Mungu, basi wanaamini kabisa Yesu ni mwana wa Mungu, wakati neno hili linatumika hata kwa wanadamu wote ni wana wa Mungu. Kwa mfano, unapofungua katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, aya hii inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini, ndio wao waliaminio jina lake. Unaona aya hiyo sema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bimaana hapo inataja wote waliomwamini Mwenyezi Mungu wao ni watoto wa Mungu, na wao ndio walioaminio jina lake, yani jina la Mungu. Kwa hiyo wote wanaomwamini Mungu wanaitwa watoto wa Mungu. Sasa iweje Yesu Kristo peke yake ndio awe mtoto wa Mungu? Haya, toka huko ingia katika kitabu cha Mathayo, yani Injili ya Mathayo sura ya 5 anza mstari wa 9. Aya hii inasema, heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo wapatanishi wote wao wanaitwa wana wa Mungu. Sasa iweje Yesu Kristo peke yake ndio mwana wa Mungu? Haya, fungua Yohana, Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 17. Kuna aya hii inasema, Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Aya hii inaonyesha kwamba Yesu alitaka kushikwa, akasema usinishike, mimi bado sijapaa kwenda kwa Baba, yani Mwenyezi Mungu, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu ni Baba, kwa hivyo huyo anakuwa ni mwana ambaye naye ni baba yenu, yani baba yetu. Kwa hiyo bimaana sisi ni watoto wake, kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Kwa hivyo aya hii inaonyesha Yesu si mwana wa Mungu peke yake, bali pia anaashiria watu wote ni wana wa Mungu. Sasa iweje iwe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu peke yake? Unaona, aya hizi ndizo anatakiwa Mkristo anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aweze kubainishiwa na aya mbalimbali. Hapa nimetaja baadhi, lakini kuna aya nyingi zinazoonyesha kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu pekee, bali watu wote kwa mujibu wa maandiko hayo ya Bible au ya Biblia yanaashiria kwamba watu wote ni wana wa Mungu. Ndio maana utaona katika Qur'ani Allah sema waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u llahi wa ahibau. Waliwahi kusema Wakristo na Mayahudi ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hiyo waliamini kwamba wote ni watoto wa Mungu. Sasa inakuwaje, swali linaibuka hapa, inakuwaje Yesu Kristo peke yake ndio mtoto wa Mungu, wakati aya zinaonyesha kumbe Mwenyezi Mungu ndio Baba na sisi ndio wana? Kama ilivyokuja unaposali sema kwa jina la Baba, kwa jina la Baba uliye mbinguni. Kwa hivyo wewe unakuwa ni mwana, Baba yuko mbinguni, wewe ni mwana. Kwa hivyo isiwe kwa Yesu peke yake.
Na pia Wakristo wao udai kwamba Yesu ni Mungu. Sasa hapa ndipo wanapaganyika, mara wanasema ni mwana, mara anakuwa ni Mungu. Ukiangalia katika mafundisho ya Biblia hakuna sehemu Nabii Musa, Nabii Isa, yani Yesu aliwahi kujidaia kwamba yeye ni Mungu hata mahala pamoja, bali yeye alipokuwa duniani alikuwa akilingania watu kwamba wamwabudu Mungu mmoja peke yake katika sehemu nyingi, wala hajaudai kujidaia kwamba yeye ni Mungu. Ukiangalia katika Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 17 inasema, na uzima wa Nabii Isa anasema, yani Yesu Kristo ikawa anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa Mkristo anatakiwa azingatie hii aya. Yesu Kristo anasema na uzima wa milele ndio huu, ambao uzima wenyewe ni upi? Wakujue wewe Mungu. Hakusema wanijue mimi Mungu. Wakujue wewe Mungu wa pekee. Neno pekee linaashiria kwamba hakuna mwingine, na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Mkristo anatakiwa aamini vitu viwili kabla hajaingia katika Ukristo, awe na itikadi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee na kwamba Yesu Kristo ni mtume aliyetumwa na Mungu. Hii ni sawasawa na ile shahada ambayo Muislamu hutamka kila wakati, na pia mtu anapoingia katika Uislamu huwa tusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni sawasawa na kusema wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa kuwa ni kipindi cha Muhammad badili ya Isa ibn Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Tunaona. Kwa hiyo neno hili ambalo Nabii Isa analifundisha ni shahada ya kwamba mtu anapotaka kufanikiwa katika maisha ya baadaye, uzima wa milele, yani akhira. Kusema uzima wa milele bana akhira, ni lazima atamke shahada. Katika zama za Nabii Isa ilikuwa ni mtu atamke la ilaha illa Allah Isa Rasulullah. Zama hizi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio hiyo, we Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa inakuwaje Yesu huyo anakuwa ni Mungu? Kwa hivyo aya hii itakuwa Nabii Isa anafundisha tofauti na imani anayoiamini. Kwa hiyo aya hii inaonyesha wazi kwamba Yesu sio Mungu. Anasema wakujue wewe, sio mimi, wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo hapo unakuwa umebatilisha ile imani kwa kumletea ushahidi wa aya mbalimbali ndani ya kitabu chake. Ama kule kusema na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni watatu au ni mmoja katika nafsi tatu, ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hii yote ni moja. Ni jambo pia katika akili ya mwanadamu, tatu haiwezi ikawa moja hata siku moja. Moja itabaki moja, mbili itabaki mbili, tatu itabaki lakini moja, mbili, tatu, alafu zote ziwe ni moja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu, yote ni moja. Ni jambo ambalo hata katika kimantiki na katika kiakili haliingia akilini. Alafu unapofungua katika Kumbukumbu la Taurati sura ile ya 4 mstari wa 39 inasema hivi: kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Aya hii inaonyesha wazi kwamba hakuna Mungu mwingine, ni huyo huyo mmoja. Ni sawa na ile aya katika Qur'ani, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeko mbinguni ndiye Mungu na pia katika ardhini ni yeye ndiyo Mungu. Kwa hivyo aya hii inaashiria na kuonesha iliyomo katika Kumbukumbu la Taurati ya kwamba anafundishwa ukaweke moyoni mwako, yani iwe ni itikadi yako ya kuamini kwamba Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana neno hapana mwingine, maana hakuna tena watatu wala wanne. Na pia unapofungua katika Isaya Sura ya 45 aya ya 5 mpaka ya 6 inasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kwa hiyo unapokuwa unasema kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, kuna inahitajika ulete ushahidi. Kwa hiyo aya hizi katika Bible zinasema Mwenyezi Mungu mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Kwa hiyo hilo swala kusema Mungu ni watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, nafsi tatu, hilo ni jambo ambalo halipo kwa mujibu wa aya hizo ambazo tumezitaja katika kitabu cha Isaya na Kumbukumbu la Taurati na aya nyinginezo. Na tunaamini kwamba Wakristo pia nao huwa wanaamini Bible ni kitabu cha Mungu. Bible ni kitabu cha Mungu na yote yaliyosemwa humo ndani ni kweli, hakuna uongo. Lakini kwa uhakika, kwa yule anayesoma Bible au Biblia vizuri, atapata kwanza kujua kwamba kweli haya maneno si ya Mungu. Kuna maneno mengine kweli yanawafikiana na Qur'ani, yako sawa, na kuna mengine unaamini kabisa haya hizi ni tofauti kabisa na imani za Mungu. Kuna baadhi ya aya mbalimbali ndani mwa Bible hazistahiki hata kuambiwa Mwenyezi Mungu, ambazo aya hizi zinaashiria wazi hichi kitabu kina shaka. Unajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe alikwisha thibitisha Qur'ani haina shaka wala haina ikhtilafu yoyote wala utelezi wowote, wala si maneno ya mwanadamu, kama alivyosema Allah katika Qur'ani katika surati Nisa aya ya 82, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi mbona hawaizingatii Qur'ani? Lau kama ingelikuwa sio kitabu kilichotoka kwa Mungu, basi wangelipata humo ndani ikhtilafu nyingi. Lakini kwa kuwa ni kitabu cha Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kuja kuikosoa Qur'ani. Lakini leo tukiangalia katika Bible utaona aya mbalimbali ambazo zinaonyesha aya hizi kidogo kwa Mungu wazi si sawa. Kwa mfano, kuna aya zinamsifu Mungu ana huzuni. Subhanallah, Taala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Allah yuko mbali na sifa hiyo. Angalia kwa mfano aya ambazo unaweza ukamchallenge Mkristo, mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu akahuzunika moyo. Angalia, eti Mwenyezi Mungu akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Angalia hili neno, Mwenyezi Mungu akahuzunika moyo. Allah hana sifa ya kuhuzunika moyoni. Aya nyingine, eti Mungu amechoka. Mungu kachoka baada ya kuumba mbingu na ardhi akachoka. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 aya ya 17 inasema hivi: ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Kwa hiyo kwa mwenye akili anapoangalia hivi, iweje sifa hii iwe kwa Mungu ya kwamba aliumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku saba kisha akapumzika na kustarehe siku ya saba, ambapo ndio maana Allah katika Qur'ani asema walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub, hatukupatwa na uchovu. Lakini wao wanaamini. Kwa hiyo aya kama hizi zinaleta ishara kuonesha kwamba ndani mwa Bible kuna aya ambazo zinakingana kabisa na sifa za Mungu. Ndio maana tunasema sio yote yaliyomo ndani ya Bible au ndani ya Biblia yote ni maneno ya Mungu. Kama haya ni maneno ambayo hayapo. Mungu hasifiki na sifa ya kuchoka wala sifa ya huzuni. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 24 mpaka 26, eti Yakubu anapigana na Mungu, Mungu anashindwa, Yakubu anamshika sehemu ya paja, eti Mungu anamwambia niache, watu wataniona karibia alfajiri itafika. Yakubu anamwambia sikuache mpaka unibariki. Eti Mungu akamwambia kuanzia leo hutoitwa tena Yakubu, utaitwa Israeli.
Hiyo aya kama hizi kidogo zinaonyesha kwamba maandishi haya si maandishi ya Mungu. Eti Nabii Nuhu alilewa, alikunywa pombe mpaka akalewa, sifa ambayo manabii hawana, kiasi ya kwamba mpaka akatembea uchi. Maneno haya utayapata katika kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 21. Eti Nuhu akalewa mpaka watoto wake wakauona uchi wake. Haya, ukiangalia katika kitabu cha Kutoka pia katika sura ya 27 mstari wa 18 mpaka 19, eti Yakubu aliuiba unabii wake kutoka kwa ndugu yake ambaye anaitwa Esau. Yaani Ishaka alitaka kumbariki Esau, lakini Yakubu akamtangulia, kwa kuwa Ishaka alikuwa amekuwa kipofu, hajui kutofautisha kati ya watoto wake Yakubu na Esau. Kwa hivyo Yakubu akajifanya yeye ndio Esau na akaweza kubarikiwa na baba yake ambaye ni Ishaka, na akawa mtume na akachukua baraka zote. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia kwa manabii halipo hilo, lakini watu wanaparaganyisha na kuamini kwamba ni maneno ya Mungu. Sijui Harun, Nabii Harun yeye ndio aliyetengeza ndama, wana wa Israeli ikawa wanaabudu, jambo ambalo nabii hawezi akafanya hivyo. Ukiangalia pia eti Nabii Daudi, hilo linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 3 mpaka 6. Hilo ya kwamba Harun yeye ndiye aliyetengeza ndama kipindi kile Nabii Musa alikuwa hayupo, wana wa Israeli ikawa wanaabudu ndama. Katika pia wanamsingizia Nabii Daudi ya kwamba alimuua mwanajeshi wake, aliamuru mwanajeshi fulani auawe ili amchukue mke wake. Ya kwamba siku moja Daudi alichungulia bafuni hivi akamwona mwanamke wa askari wake anaoga, akapendezwa. Mambo mengine hata aingia akilini. Eti Daudi akafanya mbinu yule askari auawe ili amchukue mjane wake. Mambo haya utayapata katika kitabu cha Samueli wa 11 sura ya mstari wa pili mpaka wa 5, utaona hapo. Kwa hivyo maandishi haya hata katika hali ya kiakili utaona kwamba yanakingana na yako kinyume na mafundisho ya dini iliyo sawa sawa. Na pia wanaamini eti Taurati iliandikwa na Nabii Musa. Zote hizi natoa ishara kuonesha kwamba hichi kitabu cha Bible kwa mjumuiko wake sio kitabu cha Mungu. Kwa hivyo lazima umthibitishie Mkristo kwa aya hizi. Kutokamana na hili ndio maana hatuamini kwamba Bible ni kitabu cha Mungu. Angalia katika wao wanaamini kwamba Taurati ni kitabu alichokiandika Musa, lakini inaashiria wazi kwamba Kumbukumbu la Taurati wasema ni kitabu kilichoandikwa na kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, vyote hivi vitabu viliandikwa na Nabii Musa, wanaamini hivyo. Lakini kuna aya mbalimbali zinaashiria kwamba si Nabii Musa ndiye aliandika vitabu hivi. Mfano, ukifungua katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 34 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema hivi, ili tuone kwamba je, ni kweli Musa ndio aliandika vitabu hivi, ni Musa ndio aliandika au pana mtu mwingine? Inasema hivi, Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake mpaka leo. Angalia kifungu cha hii aya. Kwa hiyo tunaposema Taurati au Kumbukumbu la Taurati au kitabu cha Kutoka viliandikwa na Nabii Musa hivi, je, itaingia akilini? Musa ndio huyu yuwafa, anakufa, pia kaburi lake halijulikani. Huyu alikuwa anasema haya maneno, Musa mtumishi wa Bwana akafa huko. Ni Nabii Musa aliandikaje maneno haya? Wakati ndio ini kama mtu ananukuu jinsi alivyokufa Nabii Musa. Hizi nukuu ambazo zinazoelezwa, je, Nabii Musa aliziandika? Kwa hivyo ni jambo ambalo linaaminika pana mtu wa kando aliyeandika historia hii asiyejulikana. Unaona, hizo ni aya ambazo tumezitoa katika Agano la Kale. Tukija katika Agano Jipya, utaona kwamba kuna aya mbalimbali zinazoashiria kwamba pia katika Agano Jipya Ambayo inaitwa Injili ya Yesu, sababu ukiangalia Nabii Isa alipewa Injili, lakini leo tunaona kuna Injili nne: Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana. Sasa iko wapi ile Injili? Mbona tu Injili ya Yesu iko wapi? Tunaamini kwamba Yesu, Nabii Isa alipewa Injili, ambayo maana ya Injili ni habari njema. Hii Injili ya Yesu iko wapi? Leo tuna Injili ya Mathayo. Sasa ni swala ambalo Mkristo anatakiwa ajibu. Tunaamini Yesu Allah alimpatia Injili. Sasa inakuwaje zinakuwa ni nne? Unaona? Jambo la pili, ukiangalia hawa waandishi wa Injili, tumesema kuna Injili aliyoandika Mathayo, Injili aliyoandika Marko, Injili aliyoandika Luka na Injili aliyoandika Yohana. Hawa waandishi wane, huyu Luka na Marko hawakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hili ni jambo ambalo Wakristo waliosoma historia ya kuandikwa Biblia wanaamini kwamba Luka na Marko hawakuwa hata siku moja wanafunzi wa Yesu Kristo, wala hawajawahi hata kukutana naye. Ama Yohana na Mathayo wao walikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi 12 wa Nabii Isa, lakini inafahamika ndani mwa Injili zao hawa huyu Yohana na Mathayo ya kwamba si wahusika walioandika injili hizi mbili. Kwa mfano, angalia katika Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 9, ili uweze kujua sio Mathayo ndio aliandika hiyo Injili ya Mathayo, itakuwa labda ni Mathayo mwingine. Inasema hivi: naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, alimuona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata. Sasa Injili ya Mathayo tena inataja huyo mtu Mathayo. Sasa iweje yeye ndio aliandika alafu umoumo tena anataja? Ilikuwa aseme nilikuwa nimekaa, Yesu Kristo akapita akaniita nikamfuata. Lakini hapa huyu mwandishi asema pakapita mtu jina lake Mathayo. Kwa hivyo huyu Mathayo aliandika Injili ni mtu mwingine, na huyu anayetajwa hapa anakuwa ni mtu mwingine. Kwa kumalizia ni kwamba Wakristo wao huwa wanasema kwamba Nabii Muhammad hakutajwa ndani ya Biblia, ndio maana hawamwamini. Angelikuwa ametajwa basi wangelimwamini, lakini kwa hakika ndani ya Biblia kuna ishara zinazoashiria utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia. Kwa mfano, tunapofungua Yohana sura ya kwanza mstari wa 25 mpaka 27, wanafunzi walimuuliza, wakamuuliza, yani ni Yohana huyu anaulizwa, Yohana Mbatizaji, walimuuliza wakamwambia, mbona basi wapatiza ikiwa wewe si Kristo wala si Eliya wala si nabii yule? Sasa hapa panatajwa watu watatu, ya kwamba Mafarisayo walimuijia Yohana Mbatizaji kwa sababu walimuuliza wewe ni nani? Yeye akajibu yeye si Kristo wala si Eliya wala si nabii yule. Kwa hivyo hawa Mafarisayo ikawa wanamuuliza, mbona basi wapatiza ikiwa wewe sio Kristo wala si Eliya wala si nabii yule? Sasa mbona hapakutajwa jina nabii yule? Sasa Mkristo anasoma hivyo ananyamaza, wala haulizi mbona nabii yule, nabii yule anakusudiwa nani? Kwa sababu hapa ametajwa Kristo, ametajwa Eliya. Yani kuna mitume watatu walikuwa wanatarajiwa kufika ulimwenguni huu. Walikuwa wanatarajiwa kuja kwa Nabii Isa, kuja kwa Eliya, Elias kwa sababu alipaa, kwa hivyo waliamini atakuja, na kuja kwa nabii yule ambaye ni Mtume Muhammad. Lakini wanaogopa lau kama watataja jina Muhammad kutakuwa hakuna tena Ukristo. Haya, ukiangalia katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 23 inasema hivi: na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Mayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalem ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi si Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? Ueliya? Ueliya wewe?
Akasema mimi siye, wewe unabii yule? Akajibu la. Sasa hii nabii yule, bado swali linakuja, nabii gani huyo? Kwa hiyo kwa maana hii ni hoja ambayo unaweza ukamkenaisha Mkristo aweze kutambua Mtume Muhammad amebashiriwa ndani ya hivyo vitabu, lakini jina lake limefutwa kwa sababu lau kama litatajwa basi kutakuwa tena hakuna Ukristo, watu watamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi alkarim. Tumwombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.